Action.
Unawaeleza nini vijana kuhusiana na swala la mziki, hususan sasa hawa wanaoimba Bongo Flava? Kwako wewe unawashauri nini sasa kwa sasa?
Mimi nawaambia waokoke, wamjue Yesu Kristo, alafu waachane na nyimbo za dunia. Simaanishi kwamba nyimbo za dunia wanavyoimba kwamba labda ni dhambi sana, no. Lakini kumtukuza Mungu ni vyema na ni vizuri zaidi, kwa sababu utafika sehemu Mungu atakuuliza kwamba ulifanya nini duniani, utamuelezea kwamba nilikuwa namwimbia mwanamke au nilikuwa nafanyaje, ni kitu ambacho Mungu hatakuelewa.
Yes.
Kwa hiyo ni lazima wajue vijana wabadilike, tumwimbie Mungu. Mfano, nimesikia habari kwamba Dudu Baya ameokoka, nimefurahi sana.
Bwana Dudu Baya, Bwana Konki Master. Unajua Bwana Konki Master, hebu nizungumze kidogo hapa kidogo na wafuatiliaji wa Sam Kufu TV. Bwana Konki Master mara ya mwisho amefanya ngoma na Rayvanny, kitu kama hicho, nyimbo inaitwa Konki. Na kwa sasa ni kweli habari imesambaa sana mitandaoni na yeye mwenyewe anazungumzia kuwa kamjua Mungu. Na hii pia imetokana na sijajua labda inawezekana na mwiga mwanamuziki mmoja anaitwa Walter Chilambo ambaye alikuwa ni mshindi wa mashindano fulani ya muziki ambayo wanafanyika Tanzania. Sasa hii sijajua imekuwaje. Inawezekana pia na mwiga Walter Chilambo. Bwana nimuulize Bwana Derick, hii unaionaje kwa Dudu Baya kwamba amemwiga Walter Chilambo au Masanja au nini?
Ya, unajua Mungu akihitaji kubadilisha ni lazima atakupitisha sehemu mbalimbali ambazo zitakufanya wewe umrudie Mungu. Kwa hiyo nadhani siwezi kujua yeye, lakini kuna sehemu pengine amepita ikabidi amgeukie Mungu. Na watu kama wale ambao wanabadilika kwa namna ile, inatakiwa kukaa nao karibu, kuwapa moyo, kuwatia moyo ili wasije kurudi nyuma. Na anaweza akafikiri labda kwamba tayari ndo amemaliza, anaweza akarudia mambo ya dunia kwamba akawa anaendelea, lakini sivyo hivyo. Inatakiwa wachungaji wakae vizuri sana kwa ajili ya kuwashauri kama wao.
Kuna kitu kinaitwa bahasha. Hii bahasha naomba niizungumzie kidogo. Kuna kitu kinaitwa bahasha kwa nyinyi waimbaji wa Injili. Mfano, mtumishi wa Mungu amekualika katika huduma yake ya kiroho. Inatokea tu kwamba inasadikika, lakini kwamba huwa mnafurahi sana mkipewa bahasha. Yaani mimi nimekualika kwenye tamasha, wewe si unaimba nyimbo za Injili na nyimbo zako zina mashiko kwa watu, yaani nyimbo zinasikilizwa sana na watu.
Yeah. Yeah.
Kwa labda tumekaa kikao na kamati ya kanisa imesema bwana kamwiteni Derick.
Yeah.
Bwana Derick, tunakupigia simu na tuambie kwamba mimi bila 800,000 au 500,000 haitowezekana. Kuhakikisheni bahasha yenu inafikafika huko. Sasa hili wewe unaliwekaje kwako wewe kwamba kuna umuhimu au ni lazima mtumishi wa Mungu ambaye unaimba nyimbo za Injili kulipwa au kupewa pesa kwa ajili ya kwenda kutumikia neno la Mungu?
Ni changamoto kidogo kwa sababu watu wengi wanajua kwamba kumtumikia Mungu labda ni kwamba unaenda kupata faida, lakini kuna changamoto ambayo pengine unaenda studio, unajua unavyoingia studio sio bure.
Yes.
Lazima studio kuna kitu utatoa pale. Kwa hiyo wengine wanaona kabisa zile gharama ambazo wamepitia kwamba kwa nini nimepitia gharama hizi na changamoto hizi alafu mimi waniite hivi nika perform bure. Of course inakuwa inauma kidogo.
Lakini si unafanya kazi ya kumtukuza Mungu kwa sababu lengo lako wewe hata pia mara ya kwanza Mungu alikuita uokoke.
Yeah.
Ukamjua Mungu. Na baada ya kumjua Mungu ukaamini kuwa Bwana ndio mwokozi wa maisha yako. Ulipoamini Mungu akakutumia wewe kwa ajili ya kwenda kuinjilisha Injili. Mimi nakuita kamati yetu haina hela, wewe unatuambia 800,000. Je, lengo la Mungu kukuita wewe uje kumtumikia yeye linakuwa limekamilika?
Yeah, nilikuwa naendelea hapo kwamba wako wengine ambao wanatumia hivyo kama faida, lakini kwa sisi tunaitwa. Kwa hiyo Mungu akiamua pale utabarikiwa na watu pale ambao wanaona kwamba kitu chako kiko sawa, utabarikiwa tu kwa huduma ile Mungu aliyokuitia. Kwa hiyo sioni kama ukiitwa mpaka utoe wakupe sijui 800,000 laki ngapi, ila ni vizuri sana watumishi hata wajiongeze kidogo na wao, kwa sababu kuna gharama pale.
Umeona hii swala, umeliona sasa? Na maana huyu anarudi pale pale kwenye jibu langu. Swala wala Derick, swala la bahasha ni swala muhimu.
Hapana, hapana. Hapana, hapana. Iko kwamba kuna changamoto ambazo ziko watumishi natakiwa wazielewe. Hata pengine unakuta mwimbaji anainuliwa kanisani, lakini unakuta hawamjali. Na kuna mtu ambaye anaweza kuwa na uwezo huo wa kumsupport yule mtu, labda akarekodi nyimbo au kanisa lenyewe likamchangia, lakini unakuta mwimbaji mwenyewe anahangaika yeye mwenyewe, mwanzo mwisho anahangaika yeye. Kwa hiyo anafika sema anakata tamaa.
Kwa hiyo maana kwamba kwa jibu sahihi Bwana Derick kwamba umuhimu wa bahasha kwa watumishi wa Mungu kuwapa watumishi ambao wanakuja kuinjili ni jambo la muhimu.
Wape kwa moyo, lakini
Aha, kwamba wasitoe kwa sababu anamlipa.
ya asitoe kwa sababu
Ina maana hata nyinyi pia tukiwaalika tukiwapatia mwaliko, haitakiwi mtuambie gharama ambazo mnazitaka.
hapana, asiwezi kukuambia gharama kwamba ninahitaji gharama kiasi fulani, Ndio nipe, hapana.
Hivyo leo ukimuita labda Bahati Bukuku au Goodluck Gozbert hapa, unaweza ukamuita tu akaja bila kumwambia dau?
Inategemea na yeye jinsi roho yake inavyomtuma, lakini kwa mimi ni mtumishi yeye kujisikia kwamba jamani, huyu mtu amekuja.
Sasa inawezekana kwamba kwa wewe ikawa ni kwa sababu labda hujafikia lile jina kubwa kama waliopo labda akina Bahati Bukuku hawa au akina Gozbert, akina Joel Lwaga, labda ukifikia jina hilo itafika wakati na wewe utataja dau.
Hapana, lakini mfano kama mimi, nijizungumzie mimi kama mimi sasa. Kuna show ambazo nitakuwa nazifanya kwa malengo yangu mimi ambazo nitahitaji kwenda na watu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hizo gharama lazima ziangaliwe. Kuna ambavyo ninahitaji kutoa misaada pengine pale nimeitwa. Siwezi kutoka hivi hivi. Mungu ameniita nisaidie watu pengine. Sasa ninapotoka hivi hivi kwa kweli mchungaji abarikiwi, sijui mimi mwenyewe kwa kweli natoka na vitu ambavyo sio sawa. Kwa hiyo ni lazima mchungaji mwenyewe ajiongeze kidogo, ama kamati ile ya mkutano ijiongeze kidogo.
Asante sana wachungaji na watumishi wa Mungu. Huyu ni Derick, ameeleza ukweli na kitu ambacho mimi nimemuelewa sana ni hususan kuhusiana na swala la kusema kweli lazima ujiongeze. Yeye hatotaja bei, ila wewe kama mtumishi wa Mungu inatakiwa ujiongeze kwamba hapa sasa huyu mtumishi kahudumu nauli, kuna kula, kurudi nyumbani, labda amekuja na stage show wake, nitakiwa nao walipwe, na pia kuna mavazi na shughuli za kihuduma ziendelee. Kwa hiyo watumishi wa Mungu tusiwe wagumu wa kutoa.